Wewe kina mwezi sasa.
Mwenye kutaka chai, mwenye kutaka juisi, chai.
Uji.
I just go back home and with this lady who is very stubborn. Come on, bro. I just go back home and with this lady who is very stubborn. Come on, bro.
Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Okay, jana bwana Mama Dangote ameshare hii video ikimuonesha Diamond na timu yake wamemvamia hapa nyumbani kwake kwenda kufutari naye, ambayo hakuwa na taarifa kama watakuja, lakini ni nyumbani family, kwa mama yake huwezi kwenda kutoa taarifa. Wanatoa, lakini watoto wengi wakitaka kwenda majumbani kwa wazazi wao they just go, kwa sababu wanajua pale ni kwa mama. Misosi ipo haishi, mama atafanya atachofanya, misosi itapatikana, tutakula tu. Yani nitawekea hapo mumsikie Mama Dangote alivyokuwa anaongea akiwaambia kwamba mmekuja hamjaniambia, lakini the food is there, the food, there's a lot of food, chakula kipo kingi cha kutosha. Kufuatia haya mambo yaliyotokea juzi kati hapa kwenye mwaliko wa iftar, hatukumuona Mama Dangote wala hatukumuona Esma Platnumz. Ya labda alikuwa tu ana sababu zake, na kuna video pia alishaga kuwa yuko hospital, so maybe alikuwa tu ana issue zake ndio maana hakutokea, lakini wako good kama unavyowaona mtu na mama yake. Diamond kajiachia hapo kwa mama yake, yuko na kina Jux na kina Divoice, Zombie, S2 Kids, na wengine. Kama mnaona Mama Dangote hapo anajitahidi mwenyewe kuwatengea watoto wake misosi misosi kama yote. Hawajaja na taarifa, lakini misosi ndani mashallah imejaa. Sasa nataka niwekeni video hapa mumsikie Mama Dangote alivyokuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba mmefika, hamkuniambia, lakini karibuni sana, muenjoy chakula. Mnaona kama watu hapo wanajipakulia vyakula, mashallah, mama anaenda huku na huku. Haya, msikieni hapa.
Kuna njugu mawe huyo. Njugu mawe tumejua hawali watu, ikabidi nikapika, tukapika zetu wenyewe. Kumbe kuna wapenzi.
Naam.
Wewe kina mwezi sasa.
Mwenye kutaka chai, mwenye kutaka juisi, chai.
Uji.
Well, mmemsikia hapo Mama Diamond Platnumz au Mama Dangote akimkaribisha vizuri kabisa mwanawe na timu yake ya kina Jux, Divoice, S2 Kids. Anawakaribisha vizuri, mwenye kutaka chai, mwenye kutaka juice, ajifeel at home, anywe, aenjoy, hata kama hawakwenda bila ya taarifa, lakini nyumbani ni nyumbani. Kama wewe uko kwenye family unaishi kivyako, unaelewa ukienda kwa mzazi wako inakuwaje, unavyokaribishwa vizuri, una feel at home. Kwa hiyo hawa watu bwana wako vizuri kabisa, mtoto kwa mama hakui kama mnavyoona wenyewe. Maftari maftari kama yote hapo. Na siku kuna njugu mawe, siku kuna tambi, kuna maharage, kuna nini, masamaki samaki, yani makashikashi tele yamejaa. Diamond huyo mwenyewe anafurahia sana kuwa na mama yake, wako poa sana na mama yake. Haijalishi wanapitia vikwazo gani, they are okay. Yeah, pia Mama Dangote anamsupport sana Diamond kuadvertise hii product yake aliyokuja nayo ya Wasafi Soap. Kutwa Mama Dangote anaipost huko Instagram just tu kumsupport mwanawe. Sasa nataka niwasikilizisheni tena hapa musikie hii video vizuri. Mama Dangote Nairudie muisikie vizuri Mama Dangote alivyokuwa anamkaribisha mwanae vizuri kabisa, yani utapenda. Mtu na mwanawe, mtu na mama yake. Angalieni tena hapa.
Kuna njugu mawe huyo. Njugu mawe tumejua hawali watu, ikabidi nikapika, tukapika zetu wenyewe. Kumbe kuna wapenzi.
Naam.
Wewe kina mwezi sasa.
Mwenye kutaka chai, mwenye kutaka juisi, chai.
Uji.
Mmeona hadi raha. Basi nawe kama umependa usisahau kusubscribe, kulike and comment. Mimi nawapenda sana wadau wa channel yangu, na soon nitaanza kutoa challenge ambazo zitaambatana na zawadi. Kwenye hapa hapa kwenye mtazamaji bora kabisa wa channel yangu lazima ni mpe kazawadi. Wekeni notification on kwenye hii channel.